Boss,
Yeah.
ulikuwa na weka gani wa kunipa wale watu nikafanya nao kazi?
Ah, kikweli mi hata mi siwafahamu. Kuna tatizo gani?
Boss, mimi nakwambia ukweli. Siwezi kukubali nikafanya kazi na watu wajinga washenzi ambao hawajitambui.
Ah. Sasa bosi wao mi nitazungumza naye, wewe usiwe na shaka. Naomba uwapatie last chance ya mwisho, zeni mambo yatakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitawapa nafasi ya mwisho, ila wakizingua.
Yeah.
Shikamoo.
Marahaba. Penina yupo wapi?
Mimi ndo narudi kutoka tuition na sijamkuta.
Nini? Penina hajarudi?
Ndio.
Hivi kumbe anachoniambia Cloud kina ukweli eh? Hivi huyu mtoto ana shida gani? Siku nzima mtoto wa kike hajarudi nyumbani. Huyu Penina mbona anataka kuniletea shida mimi jamani? Atakuwa wapi? Sikia, kwenye mfuko kuna kila kitu cha jikoni. Naomba uende ukaandae chakula cha usiku. Mimi naenda kuoga, sawa?
Habari.
Salama kwema kiongozi.
Kwema. Unajua, wakati tunawasiliana kwenye simu sikuelewa kile ulichokuwa unakimaanisha, na ndio maana nikaomba appointment ya kuweza kukutana na wewe. Naomba unielezee ili nipate kukuelewa.
Siku ile bana, wakati tumefika ile eneo tulikuta kuna binti amekaa pale. Kwa anavyoonekana alikuwa mdogo mdogo hivi wa saizi ya katikati, akiwa amevaa nguo fulani hivi kama ya suti suti nyeusi hivi na t-shirt jeupe. Kwa kuwa sisi tulikuwa hatujui tunaenda kukutana naye nani, na kwa muonekano aliokuwepo nao na hakuwa na mzigo, tukajua moja kwa moja sio yeye.
Mbona mmefanya vitu vya kijinga? Kumbe mtu mlikutana naye kabisa, alafu mkashindwa kukamilisha kitu ambacho mlichokuwa nimewaagiza. Mimi nikaelewa kwa kwamba labda hamkukutana naye, kumbe mtu mlikutana naye, lakini mkashindwa kukamilisha kile mlichokuwa nimewaagiza. Hivi mnaweza mkaelewa kwamba ule mzigo una thamani ya kiasi gani cha fedha? Mbona mmefanya vitu vya kijinga? Mbona mmefanya vitu vya kipumbavu?
Na ukisikia ni watu ambao nilikuwa nawaamini katika hizi kazi kwa kwamba mnaweza kufanya kazi, lakini leo mistake gani ambayo umeichezea?
Lakini bosi, si tulishindwa kufanya hicho kwa sababu alichotuagiza tukachukue alikuwa hana, hakuonyesha kwamba amekuja na mzigo wowote. Ndio maana hatukuchukua maamuzi ya kuzungumza naye chochote kuhusu ambacho kilikuwa kimetupeleka pale.
No, sikia, viashiria gani wakati mshindwa kucheza na akili yake? Yule ni mtu anayejielewa, sio mtoto yule, yule ni mtu mzima. Itakuwa mfanye kitu cha itakuwa muelewe kwanza, eh? Hem, sikia, nawapa wiki, hakikisheni mnafuatilia huo mzigo. Nawapa ni wiki, hakikisheni mnakamilisha kazi ninayowatuma. Sitotamani kuona tena mistake ya aina yoyote ile mkicheza. Mbona mlikuwa ni watu ambao nawaamini? Zingatia hicho kitu kichwani mwako, mfanikishe hiyo kazi.
Sawa bosi, huo muda uliotupatia nadhani unatosha, kwa sababu hatuna details zake, nitakiwa tuanze kupeleleza tujue tunampataje.
Okay, sana kuamini. Hakikisha unafanya kazi kwa ufasaha na kwa akili. Yule binti ni mtu anayejielewa, sio mtoto, yule ni mtu mzima. Hakikisha nisione mistake ya aina yoyote. Nakutakia majukumu mema.
Ah, fika salama uendako.
Okay, sawa.
Ndio kaka.
Ndiyo, habari za siku.
Sasa ni nzuri, Mungu anasaidia.
Aha. Nilikuwa nimekwambia ili kwa ajili ya ili uje unifanyie ile harakati ya kuweza kupata zile pesa. Vipi, ikoje sasa hivi?
Kiukweli kaka, kwanza kabisa nitangulize samahani.
Ndio.
Naomba unisamehe sana brother, kwa sababu ni muda kidogo umepita, ila nikuombe pia, naomba univumilie kidogo kakaangu, ili niweze kukutafutia pesa yako.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa sina, kwa hiyo nakuomba unipe muda kidogo ili niweze kuhangaika na kukutafutia pesa yako, kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu mimi sina kazi, kwa hiyo natakiwa niparangane huku na kule kuitafuta pesa yako. Kwa hiyo naomba unipe muda kidogo na univumilie pia.
Na unatambua kwamba lakini tulichokipanga bado unakikumbuka lakini?
Ndio, bado nakumbuka, bado nakumbuka.
Eh? Ikoje sasa? Mbona imekuwa imechikichia, yani imekuwa kimya?
Kiukweli nakuelewa sana, ndio maana nimekuomba unipe muda kidogo, univumilie kwa muda kidogo, ili nijaribu kupalangana huku na kule, ili niweze kukutafutia pesa yako. Najua ilinisaidia, sihitaji nikufelishe na wala sihitaji kugombana na wewe, ila kwa sasa bado sijafanikisha kuipata kutokana na kwamba bado sijapata hata kazi ya kufanya.
Naomba ujitahidi sana. Unajua wakati unapoweza kufadhili, yaani ukumbuke fadhila zangu ambazo nimezitengeneza kwako kuweza kufanikiwa ili uweze kuinuka kiuchumi, angalau usije ukahangaika kwa maisha haya. Unajua hali yenyewe sasa hivi ni ngumu sana, sawa? Kwa hiyo ujitahidi sana uweze kufanikiwa hicho kitu, na maana kwa sababu mimi mwenyewe nina shida sana.
Sawa kaka, nimekuelewa, nashukuru sana.
Haina noma, ujitahidi lakini, maana kwa sababu usiende ndivyo sivyo. Sawa?
Haina shida kaka, asante.
Ngoja mimi nikuache niondoke kwanza, afu ujitahidi tu kikubwa.
Haya.
Haya.
Wazee, nimewaita hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Sawa. Hamwezi mkaamini kwamba yule binti ambaye tulimtukana msituni kule ndio binti ambaye tuliagizwa tukaonana naye kwa ajili ya kupata mzigo wa bosi. Sasa kutokana na ufinyu wetu wa akili tukajikuta tunaenda kumtukana na kumfukuza pasipo kujua. Sasa bosi ametoa wiki hiyo moja, tutafute mzigo au tumtafute yule binti.
Hivi John, hivi ukiangalia yule dogo tutampata? Na ukumbuke tumemtukana sana, na alituambia huu mguu hadi kuuona tena. Na sijui sidhani kama tutampata.
Tunaweza kumpata endapo tutafanya bidii na juhudi ya kumtafuta.
Unaonaje tukapita kila sehemu ya nyumba tukaangalia wasichana wenye umri sawa na yeye?
Kasi, unachokiongea ukielewi. Wewe unadhani hapa mjini kuna nyumba ngapi? Eh? Mbona unakuwa na mawazo ya kijinga wewe? Cha msingi tuingie mtaani.
Nyie, hicho sicho kilichotuleta hapa. Nilichowaitia hapa ni kuwapa taarifa ambayo bosi amenipatia. Wiki moja sio kubwa, lakini tukiwa tunaizungumza hivi ni kubwa sana, lakini kwa kazi tunayotakiwa kuifanya hapa, hiyo wiki ni sawa na siku moja tu. Kwa hiyo tukiendelea kubishana hapa, hakuna ambacho tutakitoa, hakuna maamuzi tutakayofikia ambayo yatakuwa ni ya busara. Cha muhimu ni kuingia mtaani kufanya hiyo kazi tuliyopata. Hakuna mjadala, tunaweza kuondoka.
Wahudumu hapa wako wapi? Mimi na hela. Sema mimi sina hela. Hapa natumia nini? Sasa wahudumu wote mmekimbia. Wewe mama mzachemba, wewe enda ukunywe.
Mama Mjengo, nakuona toka asubuhi umefanya kazi gani? Toka asubuhi umefanya kazi gani? Haya, kaka ameenda kazini, lakini akirudi atahitaji kula, na sijui hela ya kuemelea utaitoa wapi. Lakini mimi nitahitaji kula na kaka atahitaji kula, na ashibe na mimi nishibe, si unajua? Unanisikia? Unaona, kuna hii hapa humu ndani, kuna hili tunda naliweka hapa kwenye troli. Ole wako nikute halipo.
Sabu, mambo
Poa, mzima?
Mimi mzima, huko kwako?
Mimi niko poa. Yaani nyumba yenu imekuwa kimya sana. Mama yako yuko wapi na kaka?
Mama alitoka. Na kuhusu kaka, toka alipoenda katika kazi zake bado hajarudi. Kuhusu dada Penina, toka jana asubuhi hajarudi nyumbani.
Nini? Unamaanisha?
Ndicho nachomaanisha. Toka jana asubuhi hajarudi nyumbani kabisa.
Nimekuita hapa. Mi muda wangu wa kukaa hotelini hapa umeniishia na sasa nahitajika huko, ila mambo yote nimeshaweka sawa. Huu mzigo mi siwezi nikarudi nao, kwa hiyo nitahitaji upeleke kule. Mi nimeshaongea na bosi wa kule, mambo yote yako safi, kwa hiyo haina tatizo lolote lile. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Okay.
Ila kwa kipindi hiki sitaki tena kufanya kazi na watu washenzi kama wale. Na kama wakizingua, mimi nitafanya maamuzi.
We usijali kwa hilo. Mi kwa vile mawasiliano tunayo, utanitafuta tu, ila mambo yote yako sawa, nimeshaweka sawa.
Sawa.
Okay, karibu sana, tutawasiliana.
Kama wakizingua, mimi nitakutafuta popote pale, lazima nikupe mzigo wako.
Okay.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga.
Haipatikani. Tafadhali jaribu.
Siku ya kwanza nilikaa kimya, mlangoni pake palikuwa pazito. Aliniachia ukimya wa nyumba na uso wa hofu usiondoke. Nimebeba lile mzigo peke yangu.